Ya wana Simba, yaani ukizungumzia Simba ni klabu kubwa nchini Tanzania mpaka Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo Mungu kama unavyoona uwanja unazidi kujaa, wachezaji wana afya. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo la furaha kwa wana Simba, ni jambo la kila mmoja kufurahia siku hii ya leo. Kwa hiyo tunawakaribisha hata watani zetu. Huu ndio mfano wa kuigwa. Kila mtu apambane na hali yake. Hali yao ndo kama hivyo tunavyoiona Nigeria, mechi hazionyeshwi, wamepigwa roki. Sasa sijajua huko watatoka salama au watapigwa kama walivyopigwa hapa kwetu.
Fresh. Kama kawaida tuko hapa kati, tusubiri tuingie, tusubiri burudani.
Tunataka burudani, tunataka tushangilie, tuone live, maana naishiaga tu Arusha kuona taifa.
Yaani tune kwenye TV.
Sijui nini, nataka leo live. Pia wao wasubiri draw yao au kupigwa. Kwa sababu wale wametuchukulia Manara na Manara naye atapigwa. Humo wala hatumtaki tena.
Ni draw ndo ushindi wao. Huyo Manara tushamsahau kwanza. Yupo timu gani sasa hivi?
Kwanza Manara hapa alipo anatetemeka. Kwa sababu gani? Angalia uwanja hadi ndani pashajaa, hapa nje pamejaa.
Na kule alikoenda.
Hapo na yeye hayupo na pamejaa.
Kule alikoenda wale hawana uvumilivu mashabiki mpaka wachezaji. Yule kule hata yani kule ana hata miezi minne mitano. Hawa wachezaji wapya.
Yoyote tu majaliwa. Tunatumaini watakuwa bora zaidi kuliko walokuwepo, na pia walokuwepo ni bora.
Lakini 9, 10 tushazoea kina Miquson na Chama.
Kwa hiyo tunachohitaji ni
Japokuwa ni pengo lile. Kwa nini? Ambia kama kawaida yetu. Sio watu wa kulalamika. Sisi ni watu tunaoweza, tunajua. Sio watu wa kulalamika kama siku kwa tulili sisi wala. Hebu kwanza, hebu angalia mashabiki wote wa Simba. Kuna nini tetereka hapa? Wote hawa. Wamejituma yani kuna mtu anasema anahamasisha mashabiki. Hawa wamekuja wenyewe hapa.